Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. John Pombe Magufuli leo ametoa zawadi ya vyakula, mafuta ya kupikia pamoja na kitoweo cha nyama ya mbuzi kwa vituo mbalimbali vya yatima na wazee wasiojiweza kwa lengo la kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Zawadi hizo zimekabidhiwa leo kwa niaba ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na kaimu kamishna wa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Afya Bwana Rabikira Mushi, ambaye amesema huu ni utaratibu wa kawaida kwa rais kutoa zawadi kama hizo kila ifikapo sikukuu.
Ndugu washiriki, utoaji wa zawadi hizi umekuwa ni utaratibu wa kawaida wa waheshimiwa marais tangu awamu nne zilizopita, ambapo wamekuwa wakiwapatia makundi haya maalum zawadi za vyakula kama vile mchele, mbuzi na mafuta ya kupikia ili kuwawezesha kufurahi na kusherehekea sikukuu kama ilivyo kwa wananchi wengine wa kawaida. Ndugu waandishi wa habari, katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka ya mwaka huu 2016, Mheshimiwa Rais ametoa zawadi kwa jumla ya vituo 6 katika mkoa wa Dar es Salaam, viwili Zanzibar na vituo vingine katika mikoa ya Tabora, Kilimanjaro, Manyara, Kigoma, Tanga, Ruvuma, Shinyanga, Mtwara, Kagera, Mara na Morogoro.
Kupokea msaada huu ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa msaada huu. Yaani ameweza kutuunganisha pamoja kwa ajili ya sikukuu hii ya Pasaka. Tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki.
Kwa kweli changamoto ni nyingi, ila labda niseme baadhi kidogo. Sisi kama nilivyosema, kituo cha taifa cha serikali, serikali kwa ni jukumu lake la kutunza wale watoto, lakini wananchi wamekuwa sasa wanatelekeza watoto wao kwa makusudi. Kwa hiyo utakuta watoto wengi tunawalea pale labda wana mahitaji maalum na lengo la kituo sio hilo. Kwa hiyo wazazi wanawatelekeza watoto wanapokuta wana matatizo fulani kwa makusudi. Kwa hiyo ningewashauri wazazi wajitokeze kwenye kituo chetu waje kutambua watoto wao.
Tuendelee na Kurasa. Katika kuadhimisha miaka 50 ya koleji ya sayansi asilia na tumizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mkuu wa koleji hiyo Profesa Thomas Limo amesema bado kuna changamoto ya vifaa vya maabara kutokana na vifaa vilivyopo kwa sasa kuwa chakavu. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Profesa Limo amesema somo la sayansi linapaswa kufundishwa kwa vitendo na si kwa nadharia, lakini wanafunzi wengi wa koleji hiyo wamekuwa wakijifunza kwa nadharia kutokana na uchache wa vifaa.
Kwa wakati mwingine tumekuwa tukiendesha vitu vyetu kwa kujibana na kutokufikia yale malengo. Kwa mfano kwenye maabara zetu tunahitaji maabara zile zile zinahitaji kupanuka, lakini maabara zimekuwa bado ni ndogo ukilinganisha na uhitaji wa kufundisha wataalamu wengi zaidi. Na pia zile vifaa vinavyotumika kwenye maabara mara nyingi imekuwa sasa tunashirikiana kushare kifaa kimoja badala ya mwanafunzi kushika kifaa kimoja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Waumini wa dini ya Kikristo nchini Tanzania wameshauriwa kuitumia siku kuu ya Pasaka kwa kuonyesha upendo na amani kwa familia na jamii zinazowazunguka badala ya kuitumia siku hiyo kwa kufanya maovu. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na msemaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na masuala ya amani na upendo nchini, Bwana Emmanuel Mabisa, wakati alipokuwa akizungumzia namna vijana mbalimbali wa dini ya Kikristo watakavyoshiriki pamoja katika sikukuu ya Pasaka kwa lengo la kuonyesha utulivu, upendo na amani.
Kuonyesha upendo katika nchi yetu, ukizingatia kwamba tumeweza kufanya uchaguzi kwa amani kabisa na nchi sasa hivi iko na utulivu mkubwa. Tuje tujumuike pamoja, tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu kwa amani kabisa kwa sababu Watanzania sisi ni watu ambao tunapendana, tunapenda utulivu na amani. Waje tuweze kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu kwa pamoja siku ya Pasaka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na.